Joseph Ngala kwa jina la kimziki Mzee Bango alizaliwa mtaani Freetown Mombasa, kisiwani katika mwaka wa 1935. Alipenda mziki tangu utotoni, maadamu kuzifuata nyayo za babake aliyekuwa ni miongoni mwa wachache nyakati hizo kuwa na kinanda cha kuchezea santuri. Katika mwaka wake wa 12, Mzee Joseph Ngala aliwatumbuiza waliohudhuria sherehe ya harusi ya dadake. Kwa sasa Mzee Bango ambaye ni mwanzilishi wa mtindo wa mziki wa kibango na kwa umri wa miaka 90 bado yumo kwenye masuala ya muziki. Kutaniko letu na mahojiano makazi yake ya Freetown yalifanya kuchelewa kwa siku mbili tokana na safari yake ya Nairobi kwa shughuli za kimuziki. Tumo Freetown, mji wa kale ulioanzilishwa na wamisheni wa CMS kupambana na uendeshaji wa biashara haramu ya utumwa katika karne ya 19, ambapo licha ya kufika nyumbani nyendo za saa 5 usiku kwa safari ya SGR bado yuko chonjo na kula gumzo mtaani. Kwanza tukataka kuelewa Mzee Joseph Ngala ni nani.
Kwa majina kamili naitwa Joseph Ngala Katana, lakini katika jina langu ambalo huwa latumika katika mambo ya kimuziki wananiita Mzee Ngala tu. Na kusema kweli mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Freetown. Nilizaliwa hapa japokuwa wazazi wangu walitoka huko pande za Malindi, Jilore huko. Walikuja wakakita mizizi yao hapa. Sasa mimi nikizaliwa nilijikuta mimi tayari niko hapa Freetown. Na hapa naweza kusema sasa hapa ndio kama kwetu.
Mambo ya masomo kimsingi, labda katika secondary ulikwenda wapi?
Mambo ya masomo mimi kwanza nikianza primary school nilianza hapa hapa Freetown Primary School ambayo iliko kule maeneo ya Kengeleni. Basi ilipofika mwaka wa 51 tulifanya ule mtihani, wakati huo ukiitwa Common Entrance. Basi nikafaulu, nikapata, nikaenda secondary school ya Shimo la Tewa. Kule Shimo la Tewa kule, maanake wakati huo tulikuwa tunaanza standard 6. Ile skuli wakati huo ilikuwa inaenda standard 6 mpaka form, nikifika mimi ilikuwa inaenda mpaka form 4. Lakini huko nyuma niliambiwa hiyo skuli ilikuwa inaenda mpaka form 6 mwisho. Mimi sikusoma sana. Nilisoma tu mpaka mwisho wangu ni form 2. Hapo ndio nilimaliza. Basi karudi wakati huo sasa maskuli wajua mnaletewa form za kazi nini. Mimi kusema kweli nilijiandikisha kazi ya posta. Posta, na nikajaza ile fomu yao, nilipopeleka wakanikubali, hata nikawa natakiwa ni ripoti huko mahali kunaitwa Mbagathi. Mimi sikujui, sijafika, lakini niliona tu pale wanasema Mbagathi, niende kwa training ya kazi ya posta. Lakini sasa kwa vile nilikuwa napenda music sana, nilianza kuingilia ingilia mambo ya music haya nikiwa wakati huo nafikiri nilikuwa na umri kama siku 18, kitu kama hicho.
Yeah, kitu kama hicho.
Basi kuna vijana wengi ambao walikuwa hapa mtaani Freetown, wao ambao wale ambao pia walikuwa wanapenda music, tukaanza kushikana shikana hapo. Hatuna vyombo vya music, tunachukua mapipa haya tia ngozi ya mbuzi na nino, tafuta. Kulikuwa kuna zile flutes zinauzwa kwenye maduka, zile pan flute sio zile za watoto zile, na unanunua tu pen tatu unapata flute moja. Basi tukaanzisha kijigrupu hapa. Kuna mzee mwingine siku nyingine wakati tunafanya practice alipita tu hapo akatuona sisi tunafanya practice, akatuangalia lakini hakusema kitu, alafu baadaye akaenda zake. Baada ya kama wiki moja wiki mbili hivi, Alikuja na vyombo vya kisawasawa vya music. Akatuambia, nimenunua vyombo kule, kila mmoja ajiangalie kile kitakachomfaa mwanze kutumia. Basi kweli tukaenda kuviangalia hivyo vyombo, tukaona kweli ni vya kizamani, lakini kwa ile hali tuliokuwa sisi ambapo hatuna vyombo tulifurahia sana sana sana.
Mkafurahia sana
Basi yule mzee mwenyewe akasema, okay, nyinyi fanyeni practice na hivyo hasa, mkianza kazi mtakuwa pia mnanilipa senti kidogo kidogo kwa hivyo vyombo. Sasa hatukukataa, tukaanza kufanya practice hivyo vyombo, tukaanza kuchukua nyimbo ambazo ni za wazee wetu wa zamani, wale waliokuwa musicians, tukaanza
zile nyimbo za zamani zile za kale kwa zaidi labda za Kigiriama pale.
za Hata sio hivyo, wajua hata kabla sisi wazee wetu walikuwa, kuna wazee ambao walikuwa tayari ni musicians, walikuwa wanacheza hizi bendi kama hizi za kisasa. Sasa tukawa tukiigiza nyimbo zao sana.
Kule kupata vyombo vya mziki ilikuwa ni katika miaka ya 50, jambo ambalo liliwatia motisha na kupata nafasi ya kualikwa matumbuizo kwa maharusi. Tokeo likawa shangwe na vigelegele.
Basi tukaenda kwa hiyo harusi tukacheza. Wakashangilia sana, wakasema mmecheza vizuri sana, mmecheza vizuri. Sasa tukaendelea mpaka mwisho, tukasema sasa hii bendi yetu tutafute jina. Sasa unajua wakati huo ni wakati wa ukoloni.
Kulikuwa na wakati wa ukoloni.
Basi majina mengi yalikuwa ya kizungu kizungu tu. Tukajiita Blue Boys Orchestra, yani BBO. Basi tukaanza kuendelea na hiyo bendi yetu. Basi tulianza kuitwa mahali kwingi kwingi, mpaka siku nyingine kuna mzee mwingine alikuwa yuko yeye wa town Mombasa. Yeye yule na alikuwa na vyombo vya kisawasawa vya kwa wakati huo vilikuwa.
Wakati ule mzee anafanya na East African Railways and Harbours, sio? Ama alikuwa anafanya na wapi?
Nani mimi?
Mwenye vyombo ambavyo
Huyo mwenye vyombo? Yeye alikuwa hata ni mtu wa hospitali, alikuwa anafanya
wale Health Inspectorate labda.
assistance. Yani kama hao. Basi yeye alikuwa na vyombo vizuri sana. Aliposikia habari yetu, kwanza alimtaka yule mpigaji wa trumpet. Mpigaji wa trumpet alikuwa kazini wangu, lakini yeye kidogo alikuwa mkubwa kwangu kwa umri. Basi akamtaka aende, akaenda. Alipokwenda kule yule akacheza na katika bendi yake huyo mzee huko akacheza. Baada ya muda akaja akatufuata. Akasema nimetumwa na mzee, anasema anawataka nyote mwende kule kwa bendi yake mkaonane naye. Basi si tukafurahi, tukawacha hii bendi tukaenda paka kwa huyo mzee. Mzee akatukaa naye, tukakaa chini, akatuambia mimi nataka mwingie kwa bendi yangu. Vyombo hapa viko kile.
Sasa itakuwa sasa mvunje ile bendi yenu, alafu sasa muingie kwa hii bendi ya huyu mzee sasa.
Kuingie kwa
Na manake yeye ndiye mwenye vile vyombo ambavyo vinaleta uhondo.
wajua hivi ambavyo alitupatia huyu mzee wa kwanza kidogo vilikuwa ni vya zamani sana, tena vyaonekana kama ambao ilikuwa ni vyombo vilikuwa vimetumika kwa hizi sijui ni bendi.
Naam.
Maanake hata drums zenyewe ilikuwa sio hizi drums za kidukani, ilikuwa ni drums kama ambazo mtu amefanya kutengeneza tu.
Zile za jua kali zile.
Na hata ile bass, wajua bass ya zamani ni zile za kusimama.
Ndiyo.
Hiyo bass pia inaonekana kama mtu kuna seremala fulani alichonga.
Alichonga chonga tu basi.
Japokuwa kwetu sisi vilikuwa vya,
Vilikuwa vya maana sana.
hasa tulipokwenda huku vikawa ni vile vyombo vya kidukani kabisa. Basi sasa mimi kitu nilichokipendelea kwa vile nilikuwa napiga piga flute, nikaokota clarinet, nikachukua clarinet. Wale wenzangu nao kila mmoja akachukua kile
Kilichompendeza.
kilichomfaa kwake.
Basi tukaanza kufanya practice hapo kwa huyo mzee. Yeye mwenyewe pia alikuwa anacheza clarinet na saxophone, japokuwa hakuwa mzuri sana, lakini alikuwa anacheza hivyo vyombo viwili, clarinet, saxophone na gitaa pia alikuwa anacheza. Tukafanya practice mazoezi hapo, huyo mzee sasa yeye ndio atutafutia kazi. Tukawa tukipatikana kazi mahali fulani, haya siku hii tutaenda kucheza mahali fulani, anatuambia tuenda hapo, alafu tukimaliza na tulipa senti.
Naam.
Yeah.
Lakini pale utapata kwamba mzee, wakati ambapo sasa hii miaka 50 hiyo kama ambavyo umesema, kwa muziki zaidi, nyinyi mkiingia katika muziki ilikuwa ni starehe tu na kutumbuiza watu, sio kwa ajili ya mapato, ati kwamba kuna hela fulani ambazo mnapata, ama ilikuwaje?
Ilikuwa ni kama mambo yote mawili maanake, okay, wakati ule bendi pia zilikuwa zinategemea kupata pesa, sio kwa ati ni starehe starehe.
Starehe tu ambapo sasa mpati mapato.
Hapana, hapana, ilikuwa pia tunategemea kupata pesa, japokuwa katika wale wenzangu kulikuwa na wawili tayari walikuwa wanafanya kazi, yule drum player na huyu alikuwa akipiga saxophone pia alikuwa alifanya nini, alikuwa anafanya posta.
Aha. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Sasa licha kwamba sasa nikurudishe nyuma kidogo, maanake wewe pale unajua wakati huo wenu baada ya kumaliza masomo hata kama ni KJSEA form 2, mtu amesoma sana, maanake hata standard 8 mtu amesoma sana, lakini wewe sasa ikakuwa kwamba sasa hii kazi ya posta huitaki, maanake unataka kuingilia mambo ya muziki, lakini baadaye ukajiunga na East African Railways and Harbours baadaye.
Ngoja nikwambie,
Eh.
wakati bado tuko kwa ile BBO, Blue Boys Orchestra.
Ehe. Ehe.
Wajua hiyo tulikuwa hapo kwa muda, nilikuwa hapo kwa muda mrefu.
Ehe.
Hata kitambo tuje tushikane na huyu mzee wa Mombasa, ilikuwa tumemaliza hata sijui ni mwaka nafikiri na zaidi.
Yule mzee yule ndio. Aha.
Sasa pale pale ilipofika, maana ilikuwa kule Mbagathi, nilikuwa natakiwa mwezi wa April.
Aha. Mhm.
Ilipofika April nikawaeleza wao vijana wenzangu, nikawaambia sasa lo, mimi naona nitakwenda zangu training huko, maana nilikuwa nimeapply hii kazi ya posta.
Naam.
Wao wakaniambia, wewe kazi ziko tele hapa, sisi tutafanya kazi tayari, wewe wachana na hiyo, wewe usiende.
Aha.
Unajua mambo ya watoto hawajali kabisa.
Hey, mambo ya ujana ujana hiyo. Ehe.
Wewe si wacha wewe tuendelee tu. Kwa vile pia nilikuwa mchezaji mzuri wa kile chombo changu, basi hawakutaka kunikosa.
Kile chombo cha wakiitaje Clarinet ndio.
Clarinet. Clarinet.
Aha.
Basi wakanishawishi sana, sikwenda.
Licha ya kupata ushawishi toka kwa vijana wanamuziki wenzake kukatalia mbali kazi ya posta baada ya kumalizia kidato cha pili, ndiyo Kenya Junior Secondary Examination, usomi ambao nyakati hizo ulikuwa wa kigezo cha juu. Mjombake dereva wa gari la moshi kwa nyakati hizo chini ya himaya ya East Africa Railways and Harbours alimtembelea nyumbani na kumwamuru waandamane naye akaanze kazi ya uanareli. Mzee Bango anafafanua.
Basi kweli akaja akanichukua.
Mhm.
Sasa yeye akanipeleka kwa ile kazi yao, yeye alikuwa ni engine driver.
Ndam.
Akanipeleka huko. Sasa nikaandikwa.
Eh. Ehe.
Sasa unajua ile engine driver unaanza cleaner, uje fireman, uje shunter, uje driver, alafu full driver.
Ndio. Naam. Ehe.
Ina stage nyingi kabisa.
Kuna stage nyingi ndio.
Sasa mimi nilichukuliwa kama cleaner.
Ehe.
Sasa na mafuta mengi sana yale magrease nini.
Mo oil, magrisi na nini.
Kija nyumbani nyumba yote inanuka mafuta.
Ehe.
Mpaka mamangu pia anasema
Eh.
umepata kazi kweli, lakini hii kazi yako hii.
Ehe.
Na kule sasa kwa vile nilikuwa huku saa ingine tunafanya practice mpaka usiku na nini, nikawa nasinzia sana kule.
Eh. Yes.
Hata
Kule bwana, hata katika ile kazi bwana unasinzia bwana.
nasinzia, hata siku
Saa zote uko kwenye usingizi bwana.
moja ningekufa.
Ehe.
Niliingia huko chini ya engine ile engine ya railway sasa na kutia tia magrisi.
Ehe. Eh.
Alafu nikashikwa na usingizi.
Ehe.
Najua lile dude lile saa nyingine ugutuka likawaka moto. Mpaka kuna bwana mmoja wa askari wa kucheki cheki alikuwa apita akaniona kule chini nasinzia.
Eh.
Alikuwa Mjaluo.
Eh.
Ananiambia, wewe kijana utakufa, wewe kijana utakufa wewe. Toka huko toka.
Yes.
Nilimshukuru, nilitoka.
Asante.
Nilitoka hata Nikapewa ruhusa, nikaambiwa nenda ukalale.
Ehe.
Sasa yule mjombangu kuna wakati akapata safari ya kwenda bara huko, na akipata safari ukawa kama miezi miwili mitatu. Alipokwenda mimi huku nika resign, akasema nikaiwacha.
Mhm. Ah, ukasema kwamba hii kazi potelea mbali, mi kazi yangu miziki tu. Eh.
Aliporudi, alipoambiwa mtoto wako amewacha, alikasirika sana, akaja mpaka nyumbani. Sasa wewe umewacha, mimi nakufanyia mpango uingie ofisini, uwe ufanye kazi ya ofisi, wewe tayari umeshakimbia.
Mm. Mm.
Sasa umepata mpango gani mpaka sasa?
Mm.
Nikamwambia bado. Anambia twende.
Twende shuruti tena zile.
Akanipeleka akanichukua tena mpaka hii railway station hapa.
Mm.
Kulikuwa na marafiki rafiki zake hapo, akawaelezea, basi wakaniambia wewe sasa kaa hapo, alafu tutakuandika.
Mm. Mm.
Basi hapo ilikuwa sasa 1954 nafikiri, ndio hapo nikachukuliwa hapo.
Mhm. Ehe, ndio.
Baada ya muda nikachukuliwa kabisa kama karani.
Naam. Naam.
Basi nilifanya hapo kutoka 54 ikifika 57 nikapewa transfer Voi
Ehe, mpaka Voi sasa.
mwaka 57.
Ehe.
Voi nilifanya mwaka mmoja tu, alafu nikaambiwa sasa Mombasa imejaa, sasa kuna nafasi iliyoko ni Kampala na kama wataka kwenda Tanzania.
Ehe. Naam.
Nikamwambia hapana, mimi nataka kurudishwa Mombasa.
Mm. Maanake wewe fikira zako tu ni ile wale vijana rika yako ambao mnacheza bendi wewe.
Kumejaa, sema Basi nikarudishwa wale, nilifaulu, wakanirudisha Mombasa.
Ehe. Eh. Naam.
Aliporudisha Mombasa sasa ndio nikaja wale wenzangu wale,
Mm.
nikaja nikaungana nao tena.
Naam.
Basi sasa ndio baada ya hapo ndio tukachukuliwa na huyu mzee, tukaendelea na huyo mzee
Eh. Mkaendelea sasa na yule mzee mwenye vyombo maalum. Sasa tukirudi nyuma kidogo tu katika ambapo sasa mmechukuliwa na yule mzee, manake mwenye vifaa vyombo vile vya kileo wakati huo.
huyo hivi vya kisasa hivi vya sasa.
Na wakati huo nyinyi bado mnacheza cover songs, hamna nyimbo zenu, sio? Ama mna nyimbo zenu ambazo mmetunga?
Wakati huo bado hatujaanza kutunga.
Labda utukumbushe nyimbo moja mbili ambazo cover songs ambazo labda mlicheza na walikuwa za kikundi kipi?
Tuseme kama nilivyokuambia, kulikuwa na bendi za wazee wetu wengine za kitambo ambazo wao walianza kitambo.
Mm. Naam. Naam.
Kulikuwa na bendi moja ikiitwa Echo, sijui kama ulisikia hiyo.
Ehe. Ehe.
Wao basi walikuwa ni bendi moja nzuri sana, wanacheza wao watatu.
Ehe.
Yule band leader wao alikuwa anatunga nyimbo na nyimbo nyingine za wakati ule pia zilikuwa wanaziimba.
Naam. Ehe.
Tukawa tukiwaigiza wao, tukaigiza wao na tulikuwa wajua, kulikuwa na nyimbo nyingi sana, kama pengine sijui kama umepata kuzijua hizi nyimbo za zamani kama kina Mama Lady nini na nini no
Ehe. Ndio. Mama Lady. Eh? Mlikuwa mnaiga mnacheza nyimbo za Daniel Katuga.
mapenzi ya kwetu sisi. Daniel Katuga yeye alikuwa mwanamuziki, lakini kwani alikuwa na nyimbo yeye?
Daniel Katuga naye alikuwa ni mwanamuziki wa pale mbele.
Yeye hakuwa na nyimbo.
Eh? Eh.
Yeye alikuwa anapiga gitaa.
Umaarufu na uimbaji wa vijana hawa barubaru ulizidi kukita mizizi na kujipata kwamba sasa wamo chini ya meneja muuzaji wa soda chapa Canada Dry kama hatua za kuimarisha mauzo yake. Mzee Ngala anaelezea.
Ile bendi ya yule mzee tuliendelea, mwishowe kuna mzungu mwingine alikuja akatuona katika hiyo bendi, akasema mimi nataka musician kama wanne tu, lakini nataka kufungua group ambayo mimi ndio nitakuwa nikiwapa kazi.
Yes. Eh. Uh-huh. Mm.
Ye mwenyewe alikuwa ni salesman wa hizi soda soda za zamani, kulikuwa na Canada Dry sijui nini.
Ndio. Eh. Yes.
Basi tukawa na huyo mzungu kwa miaka kama sikumbuki miaka mingapi.
Ehe. Labda miaka kadhaa. Eh?
Huyo mzungu baadaye akatuambia nimewatafutia kazi Nyali Beach Hotel.
Eh. Uh-huh.
Hii Nyali Beach Hotel.
Naam.
Hapo nafikiri ilikuwa around 1960.
Uh-huh. 1960 hapo. Uh-huh.
Akasema, akatuambia kabisa mimi nakutaka wewe.
Mm.
Akatuchagua pale, tulikuwa alichagua kama vijana wanne tu, mimi na wenzangu watatu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Akasema nitawapeleka pale, lakini pale kuna mzungu mwingine ni pianist, mtaungana naye, mtakuwa mkicheza hapo kila Jumatano na kila Jumamosi.
Mhm. Mm. Mhm.
Akatupeleka hapo, Tulicheza hapo miaka 6.
Ya miaka 6 pale Nyali Beach Hotel. 6 years.
Kutoka 61 mpaka 66.
Naam. 61 mpaka 66.
Kutoka hapo Nyali nilichukuliwa na mgoa mwingine anaitwa Edmund Silvera.
Mgoa.
Yeye alikuwa anacheza jazz music.
Baada ya kutumbuiza na Bwana Edmund Silveras kwa muda, Mzee Ngala alionelea umuhimu wa kuanzilisha bendi ya kipwani, ambapo alimuuliza rafikiye Tony ushauri kulihusu jina, ambaye kapendekeza wajiite Bahari Boys. Mzee Joseph Ngala yuazidi kusimulia.
Wakaniambia basi hilo ni wazo zuri, maanake hata hivi sisi unavyotuona hapa, huu ndio mwaka wetu wa mwisho katika contract, na hivi vyombo tumevilipia, tukitoka hapa hivi vyombo ni mali yetu.
Naam.
Nikasema basi mmefanya kazi yangu kwa rahisi sana. Walipomaliza kweli tukashikana. Sasa kuna huyu mpigaji wa keyboard, yeye alikuwa yuko peke yake anacheza night club nyingine, ilikuwa inaitwa Casablanca, lakini sio hii Casablanca iko hapa, ilikuwa ya zamani huko chini kama uenda port.
Naam.
Basi nikamfuata, nikamwambia, nikamweleza yale mambo yote, akasema basi mimi pia nimependelea, lakini mpaka nitoe notice ya miezi 3, maanake hapa nimeandikwa. Nikamwambia sawa. Baada ya miezi 3 aliwacha kule, akaja tukajoin. Baadaye tukaulizana, sasa ili jina la hii bendi yetu tuiite vipi? Nikamwambia ngoja, nina rafiki yangu yule alikuwa piga bass kwa ile bendi ya Silvera, Edmund Silvera, nitamfuata. Ni Mgoa, lakini tulikuwa tunasikizana sana na ni mtu mmoja machachari sana.
Naam.
Nikamfuata nikamwambia, Tony bwana, mimi nimetengeneza bendi kule, lakini nataka unipe hint tu, unafikiria tujiite nini? Akasema, call yourself Bahari Boys.
Ala.
Yeye hata hakufikiria.
Kusema tu bwana jiiteni Bahari Boys. Na mara hiyo hiyo jina likaingia.
Basi hata mimi nilishangaa, nisema, huyo mtu sijui amefikiriaje. Nikaja nikawaeleza vijana. Wakasema, jina zuri kabisa. Tukajiita Bahari Boys. Basi hiyo Bahari Boys ilivuma sana.
Ilikuwa maarufu sana. Ilikuwa maarufu sana.
Mpaka ilipofika miaka ya 70 na ngapi sijui, ndio pia nayo ilikuja ikaisha.
Ila kabla ya kuvunjika kwa Bahari Boys, Babu Alan Kanyotu aliweza kuirekodi nyimbo yao Pekeshe, nyimbo ambayo ilivuma sana. Ni wakati huu baada ya kuvunjika kwa Bahari Boys ambapo mzee Joseph Ngala alionelea umuhimu wa kuwaingiza wanawe kwenye ngoma mziki bango. Anaelezea.
Ilipokwisha sasa mimi hapa nikabakia bakia na vitu fulani kidogo, nikaanza kuwafundisha watoto wangu. Mmoja ambaye anaitwa Jimmy Ngala, nikamfundisha mambo ya drums. Walikuwa bado wanasoma wao.
Bado wanasoma. Wako shule ya upili wakati huo ama primary?
Walikuwa wako secondary.
Secondary, yes. Jimmy Ngala huyo.
Jimmy Ngala, alafu na huyu Kilonga mwingine.
Kilonga.
Huyo nikamfundisha bass. Basi nikaanza na nilikuwa na mwingine, lakini yeye alisoma zaidi. Hata nilimwambia, wewe mimi nafikiria hatutakuwa pamoja. Anaitwa Katana, hivi ninavyosema yuko huko USA. Basi sasa tukafanya, nikawafundisha fundisha hii music yangu, zile nyimbo mbili tatu ambazo nilikuwa nimetunga na nini na nini. Alafu sasa ndio akatokea huyo mama huyo ambaye sasa ndio shemegi yangu huyo ndio kwambia. Siku nyingine akaja akaniambia, shemegi Ngala, mimi nataka uje, mimi dadangu ataolewa, nataka uje uimbe zile nyimbo. Ndio ile story nilikuwa nakwambia.
Ile story ambayo uliniambia pale. Pale ndio sasa kuna utamu wake sasa.
Sasa hapo nikamwambia, tulishindana, maana mimi nilimwambia mimi sijacheza mahali peke yangu. Akasema hakuna neno, wewe njoo tu na gita lako, njoo uimbe imbe tu pale, si tutakupatia vinywaji, utakaa utaimba, si kwa utaimba moja kwa moja, unaimba nyimbo moja unakaa unakunywa. Bado nikataa. Mama akasema hapana, Mimi naenda kutoa ripoti kwa nimekupata wewe, ndio utakuja kucheza na tarehe yenyewe ndio hiyo nimekuambia.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda huyo mama.
Mhm.
Sasa nikaanza kufikiria, ndio nikasema ngoja nimfuate huyu mwimbaji wetu wa Bahari Boys.
Yule wa Bahari Boys yule katika lile kundi lenu la hapo mbeleni ndio.
Anaitwa Joseph Kondo. Basi nilipomwelezea niambia, twende, kwani kuna nini?
Eh, eh.
Twende tu, hakuna kitu.
Mhm.
Basi nilipofika siku hiyo akaja hapa, akachukua huyu mtoto wangu, nilimchukua huyu mtoto wangu mmoja Kilonga, Kilonga tu.
Mm. Yule Jimmy. Huyu Kilonga huyu.
Maana yake mimi nilikuwa na gita langu ile.
Eh, eh, eh.
Kamchukua yeye, tukavutia kwa vile vitu tuliokuwa navyo, tukatia kwa wheelbarrow, tukatembea.
Mhm. Mhm. Mm.
Wakati huo kule Bombolulu ilikuwa ni msitu tu, ilikuwa hakuja kuwa nini.
Yes. Mhm.
Basi tukaenda mpaka hapo nyumbani, tukakaribishwa, tukaonyeshwa mahali petu pa kukaa.
Mhm. Naam.
Tukaanza kuimba hapo na nyimbo zetu, tukaimba imba mpaka ilipofika karibu asubuhi, tuko ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm. Labda usiku wa manane sasa.
Ni ndani ya nyumba na sielewi ni saa ngapi, na nilikuwa sikuangalia sana.
Eh, eh. Aha.
Nikamwambia yule mwimbaji, naambia bwana, nyimbo sasa zimeniishia zile.
Eh.
Hii nyimbo ambayo imebakia ni hii naitaka Bango, lakini
Labda ilikuwa mbinu miundo kwamba sasa wewe uende nyumbani hata umechoka sasa. Eh.
naitaka Bango, lakini namwambia si wewe unaijua ile maneno yake ya kitoto.
Eh.
Asema tuimbe.
Eh.
Yeye alikuwa ajali sana.
Mhm.
Basi tukaanza kuimba hiyo naitaka Bango. Kila tukimaliza kina mama wasema rudieni hiyo hiyo.
Wanashangilia.
Ikifika naitaka bango bango, hata na wanatoka huko jikoni wote wanakuja na upawa vijiko wanacheza hapo sitting room mpaka tulipomaliza.
Eh. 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 Naam.
Basi yule mama akaja akaniona, akanipatia senti kidogo.
Mhm.
Wakati huo nilikuwa mimi tulikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa nachukua kama ni mahali kustarehe.
Tena ilikuwa kusaidia tu wewe, manake shemeji wako. Eh, kusaidia tu mchango wako kwenye harusi. Ile ngoma Mzee Ngala kawa anaidunisha Naitaka Bango, na mwenzie Mzee Machachali Joseph Kondo kumhimiza waicheze, ikawa kaleta mwamko mpya kimuziki kwa Mzee Joseph Ngala na wanawe Jimmy Ngala na aliyeandamana naye kwenye harusi hiyo mwanawe Kilonga Ngala. Hapa tunakuonyesha Naitaka Bango.
Bango, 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 naitaka bango, tena naitaka kamili. Oh, naitaka bango, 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 naitaka.
Tokana na umaarufu wa ngoma ino Naitaka Bango, kundi la Mzee Joseph Ngala, rafikiye Joseph Kondo na wanawe Jimmy Ngala na Kilonga Ngala wakazidi kuwa maarufu zaidi, na matumbuizo kwenye sherehe za harusi zikawa nyingi.
Ilipomalizika mwezi mmoja akaja mama mwingine atoka hapo hapo.
Mm. Habari sasa imeanza kuenea.
Sasa
Yule mama ni kama alikuwa garden angel.
huyu wa pili sasa alipokuja, yeye akija tu ananiambia, hata mwenyewe wakati huo akasema ikiwa wataka bango kivipi, ananiambia kama vile mlifanya kwa ile harusi ya wale jirani zangu, nataka mfanye hivyo hivyo.
Eh, lewa. Eh, eh.
Kamwambia lakini hii yetu si bendi. Wajua mimi zamani nilikuwa siko rahisi kurukia kitu mara moja.
Naam.
Naambia lakini hii si bendi jamani, hii ni kuimba tu kuimba.
Mm.
Asema msijali, fanya vile vile.
Hiyo bango hiyo hiyo naitaka bango hiyo. Eh. Mm.
Basi naye pia tukaenda, tulikuwa ni karibu na hapo ambapo tulikuwa tumecheza ile nyingine, ilikuwa wako jirani tu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tukaingia hapo tena pia tukaneno, tukafanya mambo yetu yale.
Mhm.
Tulipomaliza tukakaa kidogo, nikaanza kuitwa na bwana mwingine tena.
Sasa umeanza kuwa maarufu wewe. Eh? Jina limeenea sasa.
Nikaanza kuitwa huko, tukaenda tukacheza nako.
Aha.
Lakini sasa tulipomaliza huku, kuna my youngest brother, yeye alikuwa anapiga gitaa.
Mm. Mhm. Mm.
Siku hiyo akaja mpaka hapo, akatuona vile tunavyofanya, akaniambia kwa nini bro apata tabu kuimba na kupiga gitaa, na mimi wajua mimi napiga gitaa, usiwache mimi nije.
Mm.
Nikamwambia lakini sikiza bwana, hapa Hii yetu si bendi, hii yetu ni kama kujifurahisha tu
Mm. Ni kile ni ule uimbaji wa mishtuko.
na hapa hakuna pesa ya maana, kwa hivyo sidhani kama utawezana.
Eh, eh, eh,
Akasema mimi vile mnavyofanya mimi sijali, mimi wacha niingie.
eh. Yule brother yako ilikuwa itwaje huyu mdogo?
Jimmy Zimba, Jimmy Zimba,
Jimmy Zimba, Jimmy Zimba.
Marehemu lakini sasa.
Eh.
Basi tukashikana naye sasa.
Mm. Mm.
Yeye huyu kidogo alikuwa mjanja mjanja, manake alianza kukodisha drums.
Mm. Ehe.
Akasema hii bendi yetu imekosa drums na pia tungepata hata keyboard pia.
Mm.
Basi akawa anakodisha vile, akachukua na jamaa wengine akaja akawa nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukawa kama kijibendi.
Kijibendi sasa. Ah.
Basi tukaanza kuitwa itwa ile ya kwanza ile ndo anza nayo na huyu nino, sikukwambia, lakini tuliitwa mahali kwingi sana, hata mzee marehemu Ronald Ngala huko kwake
Mhm. Ndio. Ronnie Ngala yule mzee alikuwa waziri wakati wa Kenyatta wakati huo.
alikuwa niliitwa huko nyumbani kwake pia, tukaenda tukaperform.
Eh.
Sasa nazidi kutunga nyimbo.
Mm. Mm.
Sasa hizi nyimbo mpaka siku nyingine alikuwa mama mwingine, nilikuwa napita tu hapa tukakutana na hawa kina mama watu hapa ambao pia ni washabiki.
Mm. Eh.
Akaniambia sasa nyinyi, tulisalimiana, alafu baadaye akaniambia sasa nyinyi simjiite wana Bango tu,
Eh. Mhm. Bwana sasa hamna jina.
hilo jina lenu nyinyi kweli, lakini hatujajua jina lenu, jina mjiite wana Bango tu.
Eh. Eh.
Nikaona huyu ametoa wazo zuri, nikaja nikawaelezea wenzangu.
Ah. Eh. Eh. Eh.
Basi wenzangu wasema basi tujiite Bango Sound.
Bango Sound chini ya usimamizi wa Joseph Ngala ikawa sasa imekita mizizi na zile vyombo hawakuwa navyo ikawa wanazikodisha. Nyimbo wakatunga na kuzicheza kwenye sherehe, mchanganyiko na cover songs za waimbaji wengineo. Katika ukuaji huo na ambao ulikuja kwa kishindo, ikawa hawana budi kuingia katika studio kurekodi baadhi ya nyimbo zao, na ikawa ni moja kwa moja hadi kwa studio ya Mwitaliano mmoja mjini Malindi, chini ya mapendekezo ya kakake mdogo aliyefanya kazi humo Malindi. Mzee Bango anazidi kuelezea.
Basi hiyo bendi yetu iliendelea vizuri mpaka mwisho.
Mhm. Mhm.
Kuna my brother mwingine, young brother, alikuwa afanya kazi Malindi kwa Wataliani wengine.
Mm. Mm.
Yeye pia ni musician, lakini yeye alikuwa mtu wa ofisi, afanya kazi katika mahoteli.
Mm. Alikuwa mtu wa ofisi. Eh,
Akaniambia, akaja akaniambia, bwana, kuna Wataliani kule wana studio nzuri sana.
kule Malindi sasa. Maanake sasa wakati huu wote huu nyinyi hamrekodi tu, ni starehe tu kutumbuiza kwenye maharusi, kwenye maboma za matajiri, lakini hamjarekodi bana.
Na nilikuwa sasa na nilikuwa hatujarekodi, na nilikuwa nishakuwa na nyimbo za kutosha kutengeneza album moja.
Mm, mm, mm,
Akaniambia kama wataka sema mimi niongee na yule mwenyewe, na maana mwenyewe ni rafiki yangu, tunasikizana sana.
mm, mm. Naam.
Nikamwambia tunataka.
Mm,
Kaenda akaongea naye, wakaeka date, akaja akaniambia okay, tarehe fulani njooni hapa, njoo na wenzako je record.
mm, mm,
Basi kweli tukajipanga, tulipofika hiyo siku tukaenda mpaka Malindi.
mm. Mkarekodi sasa.
Akatupeleka kwa huyo Mtaliani, tukaenda kwa studio.
Eh,
Lo, hiyo studio ilikuwa kubwa kubwa sana, mimi sijaona studio kama hiyo.
eh, eh. Tena unajua yeye alikuwa na sasa zile studio kama zile za Ulaya sasa. Anaelewa.
Hata mwenyewe wakati akasema ikiwa kuna studio kubwa kushinda hii basi labda South Africa, na hii labda ndio second, hakuna nyingine hapa East Africa.
Eh, naam. Eh.
Basi hapo sasa ndio nikaenda nikarekodi albamu yangu ya kwanza.
Mm. Ile album ya kwanza. Huo mwaka gani sasa huo?
Hapo ilikuwa tushafika 1990, 90, nafikiri 93.
1993 ndio album ya kwanza, first album hiyo. Aha.
Tukaninino kafanya na yeye, na kweli alitoa nino quality nzuri sana mpaka
Mhm. Mm. Maanake sasa unajua sasa pale akirekodia katika kanda wakati huo lazima apeleke kule Nairobi Industrial Area, ilikuwa East African Records, sijui Philips, ndio kusudi itengeze zile santuri sasa.
Zile sahani.
Kutengeneza basi wakati huo yeye alikuwa tengeneza kaseti tu
Alikuwa anatengeneza, oh, wakati huu ni wakati wa cassettes.
kaseti,
Imepita sasa
lakini alitengeneza pia na yale maalbamu
na zile maalbum.
yale ya 33 speed, sio yakumbuka 33 speed.
Nakumbuka sana zile album LP. Sasa katika hizi nyimbo sita hizi ambazo sasa mmeweza kurekodi, ni nyimbo gani unaweza kusema kwamba sasa iliweza kufanya hata ile LP ikauza sana? Naitaka Bango sasa bado iko hapa, sio?
Hii naitaka, wajua tulirekodi Naitaka Bango, lakini tulirekodi katika arrangement ya tofauti.
Naam.
Wajua wale Mataliani wao hata nyimbo zangu nyingi walizigeuza mitindo. Maanake huku kwa jamaa zangu walikuwa tuicheza kama rumba.
Ya rumba.
Lakini tulipofika kwake kwa huyo ilikuwa kama funky music, sijui kama
Maanake sasa hoja yake kubwa sana nataka tena kuziuza Ulaya. Ile soko liwe kubwa. Sasa bwana Joseph Ngala, sasa mmeweza kurekodi pale Malindi.
Ndio.
Sasa unaona utofauti wa kimuziki ama bado mtarudi tu katika mitaa na kuanza kutumbuiza tu hapa tu watu Mombasa? Mtakwenda pale kama Nairobi?
Nairobi kule sisi huwa tu ukituona tumeenda kule tumeitwa, lakini kusema tu tutoke tu twende tu watu tuka hiyo sio sijafanya.
Sasa kule kuitwa kwako Nairobi, maanake nakumbuka sana ukiitwa Nairobi kama sasa gwiji katika muziki wa Kibango. Ulicheza vilabu vipi? Ulicheza Carnival wakati mmoja?
Tulicheza sijui hata si mara moja, kama si mara tatu pengine zaidi. Tulikuwa tunaitwa hapo na wale walikuwa wakiwaandaa hii Coast Night.
Coast Night ndio.
Nafikiri karibu mara tatu tushaitwa hapo Carnival.
Mbinu miundo ya mzee Joseph Ngala katika matengenezo ya hela haikuingilia taswira ya mauzo ya santuri wala kanda za tepe, ndio tapes, ila iliegemea kutumbuiza kwenye makongamano ya sherehe. Hapa anasisimulia.
Mara nyingi mimi nilikuwa ni katika kuitwa katika hizi sherehe. Okay, hata nilipomaliza ile albamu ambayo nilifanya huko Malindi, nilitoa albamu nyingine, maanake mimi mpaka sasa nafikiri na albamu zile ambazo nilicomplete ni kama albamu 4.
Four albums. Four number albums. Oh, ulitoa.
Nilitoa nyingine, hata nyingine nilitolea Nairobi. Na nyingine nikatolea hapa hapa, kulikuwa na studio nyingine hapa Nyali, Nyali Nyali State.
Hapa Nyali. Hapa Nyali. Sasa kimsingi sasa umesema muziki wa Kibango, wewe ndiye sasa unaona namna ambavyo tunasema kwamba Elvis is the king of soul, ama mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Chuck Berry.
Okay.
Chuck Berry wale walikuwa ni magwiji, wale walikuwa ni the king of souls.
Wajulikana.
Sasa hatuwezi kukosea tukisema kwamba wewe you're the king of bango.
Hata hapa wananiita hivyo.
The king of bango.
Wanasema ndio mwanzilishi
Mwanzilishi.
wa bango.
Na ikafika kiwango kwamba sasa muziki wa Kibango ukichezwa kama Mzee Ngala hayupo basi si bango.
Hapa.
Tupe taswira kamili.
Hiyo ijapokuwa huwa ya ikiwa ni bendi ambayo mimi si okay, wajua hata hii bendi yangu saa ingine kama hivi ninavyokuambia hivi, si nimekuja jana tu kutoka Nairobi, lakini vijana wangu walikuwa wanaendelea.
Ndio, yes.
Kuna ile hii bendi ambayo sasa niko nayo ya hao vijana niko nao ni Bango Sound.
Yaitwaje hiyo sasa bendi ambayo inaendelea kwa sasa? Ni Bango tu Sound ile. Lile jina bado lipo la yule mama ambaye mlikutana naye akauliza, bwana vipi kiholela holela bwana hamna jina?
Bango Sound. Ile jina bado linaendelea. Bado laendelea ile jina mpaka leo.
Majina yale yalikuwa yanatokea kwa njia ambayo ni ya kimaajabu, manake Bahari Boys ikatokea kwa kimaajabu hayo.
Bahari Boys yule rafiki yangu tu alisema
Bango Band ikatokea katika ile hali ya kufurahisha sana.
mara nyingi si majina ambayo nimeyatengeneza mimi. Ni yangu, lakini sasa kama hili la Bango ni langu, lakini sasa ni wazo lilikuja kwa yule mama.
Inakuja tu. Naam. Naam.
Mi tulikuwa hatujafikiria kuweka jina lolote, lakini yule mama alipotoa wazo la kuwa tujiite wana Bango, basi niliona ni
Ati sasa nyinyi bwana mwacheza tu hamna jina basi mjite Bango.
Na sasa bwana likaenea vizuri. Sasa kwa sasa Mzee Ngala, bado ile bendi iko ya Bango Boys Band, na bado inacheza inatumbuiza tumbuiza tu.
Ndio. Bado iko, bado iko.
Sasa nikuulize, muziki unalipa?
Mziki walipa, walipa, isipokuwa kuna changamoto nyingi sana. Hasa kwa siku hizi naweza kusema tangu wakati ule ulipokuja ugonjwa ule wa corona,
Ule wa corona ndio.
huo ugonjwa ulipomalizika kwetu hapa Coast, basi mambo yaliharibika sana,
Mambo ya utalii, na kama hakuna utalii basi ndio ya hali ya uchumi inakwenda inadidimia.
mambo yaliharibika sana. Isitoshe maanake sasa wajua sisi ilikuwa ni saa ingine tunaenda tunaitwa kwa harusi, na harusi za huku kwetu Coast mara nyingi mpaka mkeshe mpaka asubuhi.
Lazima ndio.
Lakini sasa ulipotokea ule ugonjwa tukaambiwa sasa hakuna ruhusa kukesha tena.
Naam. Lau baada ya biashara ya kutumbuiza kuharibika tokana na ugonjwa wa korona, hali haijarudia kisawasawa. Kwa mjibu wa Mzee Ngala, malipo yamewahaba ikilinganishwa na hali ilivyokuwa kabla ya korona. Hapa Mzee Ngala yazidi kufafanua.
Yao mkienda kuomba kazi wana wapa bei wanaotaka wao.
Manake sasa wanajifanya kwamba wewe ndio unawahitaji zaidi, wao hawakuhitaji zaidi.
Kabisa kabisa.
Na labda kwa sababu wakati ambapo sasa korona imeingia ikaondoa ile taswira ya kuwa na bendi, ikaleta mambo ya vinanda sasa, manake hakuna mkongamano wa watu.
Kulikuja hata mambo hayo yaweza kuona mtu mmoja tu ameenda mahali
Ni kama one man guitar
pengine ana saxophone yake, lakini ana vifaa kule ambavyo yampiga ile music.
lakini anatengeza zile cover songs.
Kulianza kuzukazuka mambo mengi sana ya kiulaya Ulaya huko. Basi sasa haya pia nao yakawa ni changamoto kidogo.
Yakaleta hilo haya mambo. Sasa nikuulize, manake sasa wewe katika muziki wa kibango, muziki wako unausikiza sana, hata leo asubuhi nilikuwa nausikiza, ni muziki mtamu sana.
Ndio.
Lakini sasa kuna wale vijana ambao wanaingilia bango na wanacheza miziki zako, una wivu?
Mimi hata huwa hiyo kitu ambacho huwa nawaambia vijana, chezeni mnavyotaka, lakini msijaribu kurekodi nyimbo zangu.
Wacheze tu ile live, ile live tu, lakini sio kurekodi.
Wacheze wanavyotaka, lakini asiende kwa studio akaanza kurekodi nyimbo yangu.
Yeah. Maanake pale si unajua sasa watakuwa wamekiuka maadili.
Hiyo tutakosana vibaya.
Mtakosana ndio. Kama nyimbo zingine za pahala tofauti utasikia kwamba zinachezwa mpaka wamerekodi mpaka kanda mpaka zinauzwa, lakini zako wewe umetilia uzito kwamba chezeni kule kule, lakini kurekodi msirekodi.
Cheza kurekodi, hiyo sitakubaliana nao.
Sasa katika mziki wa bango, maanake tumesema kwamba wewe you are the king of bango. Je, unatoa haya mafunzo kwa kizazi kipya?
Mimi kusema kweli hivi sasa hapa naweza kusema huku kwetu Mombasa, hawa vijana ambao walianza kufuata muziki huu wangu waliufuata, lakini sasa ukiangalia ukifika huko mashambani mpaka sasa wamegeuza mambo mengine kidogo. Wamekuja na hiyo biti ya bango, lakini sasa mwisho wakaanza kutafuta biti za kienyeji za ile nyimbo za kitradition zile za wanaita nzele.
Zile zinaitwa ngoma ya mabumbumbu. Nzele.
Wameipa, wajua hii nzele ilitokana na jina Mwanzele.
Mwanzele, yes.
Kuna Mwanzele, hii Mwanzele ni majina ya mitindo ya music za Kimijikenda, unaona. Sasa wao walipata pata biti zao nyingine wakaziita nzele. Hata wakiimba nyimbo zao mara nyingi wanaimba kinyumbani, hawaimbi Kiswahili, wanaimba kinyumbani.
Kinyumbani ndio.
Sasa nilikuja nikaulizwa juu ya mambo kama mimi, nikasema mimi siwezi kuwaingilia vijana vile wanavyotaka, hiyo ni shauri yao wakitaka kama wana. Mimi nilipotengeneza mambo yangu ya bango hakuna mtu aliniuliza lolote.
Yes. Hakuna mtu ambaye alikuingilia.
Kwa hivyo na wao ni shauri yao.
Yeah. Alafu utapata kwamba mziki nao hukua, unakuwa, there is growth in any sector. Hata mziki lazima ubadilike mtindo.
Kama hivi mimi sasa ni biti yangu ya bango, utakuta ni mara nyingi natumia ile biti ya bossa nova, lakini sasa saa ingine mimi mwenyewe huja nikatengeneza nyimbo nyingine Ambazo ukisikia haiko kwa bossa nova wala haiko, yani ina mchanganyiko wa, kuna mtindo waitwa mambo au kuna mitindo yaitwa samba. Sasa ile nyimbo imebakia, nyimbo ni ile ile, lakini hii vyombo sasa unakuta katika hali ya tunaita arrangements, unaweza kukuta kuna hapo nimetia bango, hapo nimetia mambo, hapo nimetia samba. Unaona, sasa hiyo ikitokea sasa ndio unakuta hawa vijana wengi wanaocheza hiyo music inaitwa nzele, ukiwaambia wapige nyimbo zangu wanasema nyimbo za
Ndio, Wanafanya kuzubaa kidogo, Kwenye ngoma za Bango, Mzee Ngala akafahamika kwa zaidi kwenye chombo cha saksafoni.
wanaziogopa kidogo.
Hapo mwanzoni chombo chake, baadhi ya vinginevyo, alikuwa ni mjuzi katika chombo cha clarinet. Je, kajipataje kwenye saksa? Mazingira hayo yalijitokeza nyakati za mwaliko wa mzee mmoja aliyependa sana muziki na kujipata na vyombo vya kimuziki. Mzee Ngala yuasimulia.
Kulikuwa kumetokea call fulani tukacheza, akaniambia siku hii wewe utapiga saxophone.
Naam.
Nikamwambia saxophone sijapiga, nitaipigaje siku hiyo? Akasema utapiga.
Utapiga hiyo.
Hakutaka kuniambia ile siri ni nini. Basi ilipofika hiyo siku kweli alinunua brand new saxophone, tena sax, akaiweka hapo. Akaja akanivisha, akaniambia shika shika hapa, akaniambia piga kama vile ulikuwa unapiga clarinet. Nikaona kumbe ndio maana huyu mzee
Hata ina utamu zaidi.
yani fingering yake iko karibu sawa sawa, zinafanana. Kwa hiyo mambo makubwa katika hivi blowing instruments ni fingering. Sasa yeye nikakuta pale kumbe mapigaji ya clarinet na ya saxophone ni hayo hayo, tofauti iko ndogo kabisa.
Ni hayo hayo tu.
Ndio maana akaniambia utapiga. Basi kutoka hapo sasa mimi chombo changu kikawa ni saxophone.
No, ikakuwa ni saxophone
Sasa niliendelea nayo mpaka leo, mpaka siku leo chombo changu ni saxophone, sijageuza tena hati hiki hiki.
mpaka wa leo. Mapenzi yake ya mziki na uanzilishi wa bendi ya Bango Sound hatimaye uliwapa wanawe wawili uhuru wa kuweza kujisimamia kimziki, Jimmy Ngala na Kilonga Ngala. Kila mmoja wao alijipata kujimwaya ubangoni kibinafsi na kuweza kujiendeleza kivyao. Hapa ni kionjo cha bango zao. Jimmy Ngala,
Wapichima na kesi cheza cheza, harusi tuna matuna vigelegele.
Kilonga Ngala. Baadhi ya matunda ya Mzee Bango. Na je, Mzee Joseph Ngala kwa jina la kimziki Mzee Bango, na tajriba yake ya miaka mingi katika masuala ya muziki, ana ushauri upi kwa kizazi kipya kimuziki?
Nishayasema mara nyingi, wajua hii sisemi kwa ndio interview yangu ya kwanza, nishafanya nyingi na nishawaonya katika kila interview, nikawaambia music yategemea vile mwenyewe ulivyochukua. Ukiichukulia ni ya starehe, basi mambo yako sidhani kama yatakuwa mazuri. Music ni kama kazi, kazi yoyote ile. Ukiwa unaenda mahali, umeitwa mahali, wewe na bendi yako au wewe peke yako, pengine wewe jihesabu unaenda kazini, na kule kazini mambo makubwa ya kwenye kazi ni nidhamu. Nidhamu, muwe na nidhamu, heshima, mnaheshimu music yako na unajiheshimu wewe mwenyewe. Hapo ukiwa utashiriki hayo mambo niliyokuambia, utakuta mambo yatakuendea sawa. Lakini ukisema tu hii ni kama starehe, unaenda kule tayari umeenda huko tayari wewe umeshalewa, umeshavuta vitu vyako, basi hapo nafikiri hutafika mbali.
Na labda pale uwakumbushe kwamba uzee hula ujana, kumaanisha kwamba ukiwa kijana chipukizi, jiandae katika kule uzee wako, maanake starehe zako zitategemea ule kazi ambao ulifanya katika ujanani wako.
Ni kweli yale unayoyafanya sasa, ukumbuke huko mbele Utaishia vipi? Kwa hivyo sasa, ikiwa wewe wataka kuishia vizuri, ni ufuate hayo nilokuambia, yaani ujiheshimu kazi yako, uwe na nidhamu na utambue kazi yako kwa ile music, lakini ni kazi, maanake hiyo ndio inakupa maisha yako. Ukawa sasa unaishi katika dunia hii katika hali ambayo ya kutambulikana. Lakini usichukulie music kama ati ni kitu cha starehe ama kitu tu cha kupoteza wakati. Hapana, lazima uchunge sana katika hii kazi ya music, maanake kazi ya music ya ina nini na ushawishi mwingi, na ushawishi mwingi sana. Kule ukicheza wewe utaona vitu ambavyo au mambo ambayo yanakuvutia na nini, basi na wewe roho yako ukiwa ni ya haraka ushasahau kwa wewe uko kazini. Sasa wewe anza kushiriki yale unayoangalia kwamba. Kwa hivyo heshimu kazi yako.
Asante Mzee Joseph Ngala, King of Bango, katika Gumzo Mtaani, mtaa mmoja hapa Frere Town, Mombasani, Kisiwani.
Asante. Asante. Ndio, asante.
Asante sana mzee.
Karibu, karibu.
Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Thank you. Hapa ni Frere Town, kisiwani Mombasa, na hili ni Gumzo Mtaani. Jina langu ni Daudi Kanja.